Mbona ni mapema sana?
Ndio maana nimewahi, kwa sababu nikisema nichelewe, mwisho wa siku unaweza ukawa na mtu mwingine afu nikabaki mimi naumia. Sara, wewe ni mwanamke ambaye kila mwanaume ambaye atakuona katika macho yake atavutiwa na wewe, kuwa na wewe.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, ila naomba unipe muda.
Ah, ni sawa, lakini wewe ni kama mti ambao una matunda mengi. Sasa hilo tunda mimi sijaamua kulipiga na jiwe, nimeamua kupanda mwenyewe mtini, kulichuma na nishuke nalo taratibu, kwa sababu limeiva, likidondoka litapasuka. Kwa mimi nimeamua kulikumbatia. Naomba upokee hisia zangu.
Na ndio maana nimekuambia naomba muda nifikirie, nitakupa jibu lako. Unajua kumpa mtu nafasi ya kupatia jibu lako kwa sahihi kuliko kurupuka akakupa jibu la.
Okay, sawa. Sasa kama umesema wewe, mimi ni nani?
Aya.
Nikuombe kitu basi, ili uende ukanijibu vizuri, naomba hata nikukisi basi. Ili ukanifikirie vizuri, ili mwenyewe nijuage jibu langu linakuja la uhakika.
Mapema sana. Kweli mapema sana.
Hapana. Sara.
Kweli ni
Usifanye hivyo Sara, tabia mbaya.
Tabia mbaya tulifunzwa usikurupukie kitu usichokijua kabla huja, yaani unatakiwa ukijua kwanza ndipo ukipatie nafasi yake.
Usifanye hivyo jamani. Da.
Siwezi.
Mtoto mzuri. Nikikuangalia tu napata hisia ya kuoa.
Wewe tena kuoa leo leo.
Yaani nakwambia ni hapo wewe ndio tudondo.
Karibu. Salama.
Ndazi hapa na momali.
Ah, ndazi na mamarita. Mandazi ya shilingi ngapi? Maana kuna la 200 na 500.
Kwanza la 200.
Moja, eh? Karibu kae. Karibu.
Uko kicheni ukasije kapigwa ngumi.
Hamna, wewe una mawenge. Aye, unaogopa nini sasa na hiyo?
Vipi lakini harakati zinasemaje?
Ah, fresh tu kama unavyoona hapa. Mm. Mm. Mandazi yenyewe wamekaza haya maskini. Mandazi yanakotoka huko anatukazia. Au sio?
Maana ukichukua yale malaini laini yale utamwagia.
Hili hapo.
Kisha nananilia hapo.
Unataka baridi ya moto?
Kisha baridi. Sipo hawa.
Ipo, ngoja nikuangalizie.
Ah, momali.
Ah, samahani. Mambo mengi, si unaelewa tena.
Dar es Salaam matamu haya, sijui unachukua kiwanda gani?
Amna, nachukua tu hapo Frabeka. Ndio.
Ukija ukaona hicho kiwanda, mwenyewe sitakuja.
Amna bana. Ndio nilichozoea kuchukua siku zote. Eh.
Ah, lete tu ni viweke hapo nje. Ni 700 jumla. 700.
Samahani sister, hapa niliweka hela mfukoni lakini nashangaa sizioni.
Angalia vizuri, labda utakuwa mifuko mingine.
Ni kweli hapa
Hey kaka.
Kweli
Acha utani bana.
Sasa fanye hivi. Hebu basi niende kama unaweza kuniamini lakini.
Yaani
niende nikachukua hela nyumbani nikuletee. Kweli hela niliweka mfukoni lakini sielewi imeenda wapi.
Acha utani kakaangu, naomba uangalie vizuri. Kumbuka hii ni biashara ujue.
Kweli najua hilo lakini naomba unielewe na mimi. Hela kweli ndio naomba ni mfuko kweli hamna hela.
Sawa, ulikuwa nayo kwamba imeenda wapi?
Sijajua, labda imedondoka njiani wakati nakuja. Naomba unielewe.
Kakaangu, acha utani basi. Hii ni biashara. Na unajua kabisa nipo kwenye biashara. Alafu unavyoniambia sijui unataka uende ukaangalie kama ndakuamini. Kuaminiana na biashara ni vitu viwili tofauti.
Naomba unielewe. Ni kweli hela nilikuwa nayo.
Sawa, ulikuwa nayo, iko wapi?
Ndio maana nimekutolea mpaka mifuko hapa. Naomba unielewe, sawa?
Amna kakaangu, hapana, hapana.
Nyumbani sio mbali.
Amna, hapana. Yaani wewe sio wa kwanza. Ndio maana naongea hivi, sio wa kwanza kakaangu. Amna, naomba tu hiyo hela. Please. Kwamba umeiona ni 700 ni ndogo, unaidharau au ni vipi?
Hapana, sijasema nimedharau, ndio maana nitanguliza kauli kwamba naomba.
Ila
Nikakuchukulia pesa hapo.
Ya shilingi ngapi kakaangu? Soda gani?
Sasa
Subiri kwanza mara moja. Ya shilingi ngapi? Ipi? Nikupatie ipi? Asante. Hem, tuone simama. Kakaangu, naomba hiyo hela basi.
Sawa. Na sasa hebu subiri kwanza, naomba
Yaani subiri kwanza kivipi kakaangu? Safi, mambo. Niko poa. Aba, wewe naomba hiyo hela basi.
Sasa ni mimi mbona nimekuelekeza?
Jamani.
Elewa.
Sasa hiyo hela vipi? Eti kakaangu ameniambia sijui hela mara iko wapi, mara sijui ni muamini hivi nini? Mimi naelewa nini hapo bana? Naomba hela.
Subiri kwanza sasa.
Sasa nisubiri nini? Nataka hela.
Je, tulia bwana. Wewe kuna nini?
Bradi, hapa nilikuwa na nimeagiza maumali tapo na ndazi la 200. Sasa pale wakati na nanili nimekula nimaliza vizuri, lakini hela nashangaa sijui nimeacha wapi. Sielewi. Nimeweka mkono kabisa.
Yaani njoo nikwambie, subiri kwanza.
Huyu amekula vitu vya shilingi ngapi?
Ya 700.
700.
Ndio.
7 tu.
Ndio 700.
700 hauna.
Serious bro, hata kilisiki sina.
Kama sio utani jamani, sio majaribu yote haya.
Sina dada yangu, sisi nilikuwa na majaribu kwenye biashara.
Ah, naomba hela basi. Naomba hela.
Hela hiyo.
Siku nyingine sio kurudiana mandio. Hapana, yani nimesema hivyo kwa sababu huyu sio wa kwanza, sio wa pili.
Unaongea nini wakati hela umepewa?
Na kakaangu sio hivyo. Nimekwambia hivyo, umeshaanza kuleta dharau.
Kumbe wasiwasi wangu ulikuwa sahihi. Oh. My friend. Hivi mwanangu, haukuona mwanamke mwingine yoyote mpaka uje utoke mwanamke wangu mimi? Mwanangu, unanikosea sana. Yaani unanikosea tena sio kidogo.
Hiyo ukuona mwanaume mwingine yoyote kwanza kwa rafiki yangu. Huyu mwanamke ni malaya sana.
Je, unahitaji watoto wangapi kutoka kwangu?
Kwako?
Mm. Mhm. Wanne ni wachache sana, ni watano.
Mm. Mi sina la kupinga, hata Mungu nizalia 10, 20 basi. Sio na wewe.
Nahitaji zaidi hapo.
Zaidi hapo.
Mm.
Mimi nitasemaje wakati umesema wewe? Mimi sina cha kupinga. Hata watoto 20, 10 baridi.
Sawa, natamani Mungu aendelee kulizidisha penzi letu lizidi kukua.
Ah, unajua Mungu anasema omba, omba nami utapewa. Kwa hiyo kama wewe unaomba na mimi naomba, basi forever mimi nawe forever. Hakuna mtu kuishia njiani hapa, jinsi ulivyo.
Eh, mimi nafurahi kusikia hivyo. Asante.
Nakupenda sana.
Nakupenda.
Chozi, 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 nahisi baridi, maumivu makali, moyo ganzi, mwili natetemeka, sina fariji, siwezi kufika mbali, nilompenda meniacha naweweseka,